Killer, kuna ngoma imesambaa sasa hivi.
Yeah.
Ile ni ngoma rasmi ama imevuja mzee?
Yeah. Ile ngoma kiko itakuwa imevuja kwa sababu ile ngoma sio kwamba imevuja kistaili, naamini mashabiki ndio wameivujisha. Ile ngoma iko katika mixtape ya Para. Ilifanyika katika mixtape ya mtu, yani kuna producer aitwa Para ndo nilifanya mixtape yake, so ile ngoma ilikuwa ya mule. Nadhani sasa alishaitoa, kwa hiyo wananchi wale ambao wameshainunua ile mixtape ndo atakuwa ameilikisha. So ngoma yangu official nakuja suni pamoja na video ya Mrs Superstar suni.
Okay. Tuongelee video Mrs Superstar.
Yeah.
Umetaja mademu wengi wakali mle ndani.
Yeah.
Tutawaona kweli?
Wanaonekana, so ila kikubwa kabisa nilikuwa nataka ni wa surprise, ila asilimia kubwa watu wote watawaona.
Okay.
Iko hivyo.
Okay. Watu wanauliza mtaani kwamba mwaka jana umepiga show nyingi sana.
Ndio.
Bado ni handsome usio na matunzo?
Mimi ni handsome boy sio kwa matunzo. Mimi katika watu ambao wamegoma kuwa handsome mimi ni mmoja wapo. Mimi sio handsome kabisa, kubali. So naamini matunzo atakuja. Msodoki handsome boy sio kwa na matunzo, ila matunzo ana force kuwa na handsome killer. Underground mwenye tuzo kwa ngoma inahusu pombe, la pombe sina tuzo na sijampa tuzo killer.
Mashairi yako wapi hayo?
Yako katika ngoma yangu mpya Uwezo. Yeah, My Power kiutu uzima.
Okay.
Inakuja, yeah, soon.
Haya, video umefanya na nani Mr Superstar?
Mrs Superstar video nimefanya na Adam Juma, Next Level.
Okay.
Ni video kali, naamini katika video zangu zote ile ndio inaweza ikawa video yangu ya kwanza kufanya video kali. Naamini zingine zitakuja, ila ile kiukweli ni kali, yani kwa ile ngoma, kwa baadhi ya watu ambao wameiona na wadau ambao wameiona katika vile vipande, wote wameshakubali kwamba video bwana hii iko vizuri.
Kwa nini?
So na nategemea mashabiki wangu wataipokea vizuri kwa sababu ni video nzuri. Binafsi nimeridhika nayo. Sijawahi kufanya video kama ile. Pia iko hivyo. So wa enjoy, waisubirie mwezi wa kwanza. Haipiti hata wiki mbili au moja na iachia.
Haya, mwisho. Juzi nilikuwa napita pita kwenye page yako ya Instagram.
Yeah.
Nikakuona uko na mtoto mmoja mzuri sana hivi.
Ndio.
Yule ndio shemeji?
Hapana, yupi huyo? Yupi?
Kwa hiyo una wengi?
Hapana, ujue mimi ninapopita sehemu kunakuwa na mashabiki, umeona? So anaweza shabiki akaniita tukapiga picha, alafu mwisho wa siku picha mwenyewe nikaa nimeipenda, kwa unaweza kaitupia kwa kuonyesha shavu kushow love na wale mafans wangu. So hapana, sina kwa sasa hivi, nategemea kuwa naye.
Lakini yupo shemeji? Kwa nini?
Umri wa kuwa na mpenzi nishafikia, lakini kwa sasa hivi nafanya mambo yangu kwanza, alafu baadaye naamini nitakuja kufanya hayo maswala. So sasa hivi najipanga kwanza.
Hausumbuliwi lakini?
Kusumbuliwa nasumbuliwa sana tu. Sema kuna msemo mmoja ambao unakwambia usiache ulichotaka maishani ghafla tu na kufuata kile ambacho umetamani. Nimekuja kwa ajili ya mziki, nilitegemea mziki utanipa vitu vingi, ila sio madem tu.
Au sio?
Yeah, so nitakuwa naye mpenzi japo sio kwa sasa hivi.
Sasa hebu tuache na mstari mzuri kidogo wa ngoma yako inayokuja Uwezo.
Uwezo.
Yeah.
Okay. Yeah. Kungekuwa hakuna dhambi tusingekufa. Nyea kambi hata ngome utovuka. Jenga ukuta, jikinga usipake rangi kwenye nyufa kama sura. Kauze kwenye mtaa usio na duka. Shtuka simamo jana ukikuvuka jota juta kuwa mama. Boxer ukivuta chini vaa zana. Kwenye pesa sina mwana. Mastaa wa bongo wengi hawajui kuchana na wanataka pewe sifa ambazo hawana. Au sio? Kiutu uzima, my power, uwezo coming soon, yeah. Nilipo ni hatua ilokomaa mpaka sugu. Ukitaka penzi la siri fanya mapenzi na bubu. Iko hivyo, eh.